Hello na habari, ndugu mtazamaji wa Basil TV. Kwa majina naitwa Bernard Salia. Nitakuwa na wewe katika masuala ya uchambuzi wa teknolojia, masuala ya uchambuzi wa biashara na masuala ya uchambuzi wa vijana. Jinsi gani vijana wanaweza kutumia fursa zilizopo sokoni katika karne ya 21 kupitia teknolojia kujikwamua na wimbi la umaskini, wimbi la ukosefu wa ajira, na jinsi gani teknolojia inaweza ikaleta manufaa katika biashara ndogo ndogo hapa nchini. Miaka ya nyuma, biashara nyingi zilitegemea physical buying and selling of goods, ambapo wafanyabiashara na wanunuzi walikuwa wanahitaji kufanya physical interaction, maduka ya wazi. Walitegemea redio na magazeti kutangaza na kuuza bidhaa. Ila karne ya 20 ilileta mapinduzi katika nyanja hii ya biashara. Mnamo mwaka 1979 huko nchini Uingereza, Michael Aldrich alisema ya kwamba wafanyabiashara wanaweza wakauza vitu kupitia kompyuta zao. Mwanzoni hii ndoto ilikuwa inaonekana kama ndoto na simulizi, lakini Wamarekani waliifanya kuwa uhalisia mnamo mwaka wa 1994. Aliona uzinduzi wa Amazon, eBay, na kadri miaka ilivyoenda mwaka ya 2000 tukaja kuona Shopify, Etsy na maduka mengi zaidi. Japokuwa bado karne ya 21 ikaja na mapinduzi makubwa zaidi, ambapo tukaona introduction of social media ikiwemo Facebook, Instagram, Twitter. Katika kipindi cha mwaka wa 2004 mpaka 2010 tuliona mapinduzi makubwa sana katika nyanja ya social media. Nchi za magharibi zikiwa zinapambana kuendeleza swala zima la teknolojia katika nyanja za biashara, bara la Afrika bado tulikuwa tuko nyuma kidogo, tukiwa tunapambana kuendeleza zile traditional ways za uuzaji na ununuzi ambazo zimetawala mpaka hivi tunavyoongea. Waje nchini Tanzania tangu mwaka wa 2007 tuliona introduction ya mobile payment ikiwemo M-Pesa, ambapo mpaka sasa inasemekana ya kwamba takriban bilioni 30 za transactions zinafanyika kila mwezi kupitia mitandao ya simu. Hii ina maana gani katika biashara? Kwa ufupi tunaweza tukasema Tanzania tunajivunia kwamba tunakuwa nchi ambayo tunakuwa kiteknolojia. Ni nchi ambayo wafanyabiashara wanajitahidi kuadapt teknolojia. Vijana wanajitahidi kupush katika kutumia teknolojia, hasa hasa soko huru la mitandao ya kijamii. Ila bado tuko nyuma katika matumizi haya ya teknolojia. Fursa kubwa zinaonekana katika swala zima la kuitumia teknolojia kama biashara. Mabadiliko ya sayansi na teknolojia yanayoendelea katika hii miaka ya karibuni ni fursa tosha na kielelezo tosha kwamba kijana unaweza ukajikwamua kiuchumi. Ni kweli vijana wengi tumekaa chini tukiwa tunajiuliza ni njia gani rahisi tunaweza tukafanya kukuza biashara zetu, ni njia gani rahisi tunaweza tukafanya kutafuta pesa. Tumekutana na mambo ya online investment, tumekutana na mambo ya trading, tumekutana na mambo ya forex, cryptocurrency investment, tumekutana na mambo ya content creation, tunakutana na mambo ya digital optimization. Haya ni maswala ambayo yote yanatutesa akili zetu sisi vijana. Ila mimi leo ninaomba nichambue tu baadhi ya sehemu ambazo ninaona kwamba ni muhimu kijana kujiwekeza. Wanasema ukitaka kupata lazima ujifunze. Vijana tuna haraka, na haraka hiyo ni uchu wa maendeleo, uchu wa kuishika pesa mapema. Sio jambo baya, ni jambo zuri. Lakini kama vijana ni lazima ifike sehemu tukae chini, tukubali kujifunza kwanza. Papara ya pesa ya haraka itatupeleka sisi kufanya na kuitumia teknolojia tuone kana kwamba teknolojia inatuumiza. Hivi karibuni tunasikia watu wengi sana mitandaoni wanasema tumetapeliwa. Watu wengi sana mitandaoni wanasema njia za kutengeneza pesa mitandaoni ni feki. Watu wengi sana mitandaoni wanasema kuna hizi program za kuangalia video ulipwe, kuna hizi program za invest and referral. Sitaki kuzipinga sana, kama haziingizi pesa, lakini nataka kumweka kijana katika mindset ya kusema nijifunze kwanza ili nitengeneze pesa. Forex sio kwamba ni hasara. Kuna watu wamefanya forex na wamefanikiwa. Hapa nchini Tanzania kuna one of the best forex trader anaitwa Ibrahim Inano. Yeye anaishi nchini Dubai. Ni a true testament kwamba forex inalipa. Lakini atakwambia kitu kimoja. Haya maisha ni learning process. Everything is a process. Hamna kitu unachoanza leo kitaboom kesho. Kwa hiyo sitaki kuwakatisha sana vijana tamaa katika investment zenu, lakini napenda kusisitiza kwamba tukae chini tujifunze. Leo nitaongelea mambo makuu matatu: masuala mazima ya online investment, jinsi gani biashara inaweza ikatumia teknolojia kujikuza bila mtaji mkubwa, na namba tatu ambalo ni kubwa muhimu, nitajibu swala la utapeli ulioko mtandaoni. Nianze na swala la online investment. Online investment ni wigo mpana sana wa kuongelea. Unaweza ukainvest kwenye cryptocurrency, unaweza ukainvest kwenye fixed assets, unaweza ukanunua hisa katika makampuni kama CRDB na Voda, unaweza ukanunua hisa katika bonds tofauti tofauti. Sio kwamba hazilipi ndugu zangu vijana, hivi vitu vinalipa. Na kwenye series nyingine tutachambua kitu kimoja baada ya kingine kuhusiana na haya masuala ya online investment. Ombi na rahi ni kwamba ukiwa unaenda kuinvest online, kuwa na proof na kuwa na rigid evidence ya kila unachoenda kuinvest. Hapa Tanzania tu watu wengi sana wamefanikiwa kupitia cryptocurrency. Cryptocurrency, ununuaji wa crypto assets ni kitu ambacho nacho kina faida, ni kwamba hatuna elimu ya kutosha. Hivyo basi cryptocurrency nao ni sehemu moja ya kijana kujiingizia pesa, na anaweza akatengeneza pesa nzuri tu kupitia kununua crypto assets. Sitaki kuzungumzia mambo ya forex na crypto asset kwa undani zaidi, bali na kuachia wewe mtazamaji kakazi kadogo kapazo, enda kafuatilie crypto assets, crypto bonds na forex. Tukija hapa next time tutaichambua kwa undani zaidi. Kingine tulikuwa tunaongelea swala la pili kwamba ni jinsi gani unaweza kuanzisha biashara bila mtaji mkubwa. I'm gonna tell you a very simple secret about business. A good business ni kuwa middleman. Currently, you don't need to become a producer or to become a property owner ama kumiliki duka, kumiliki mtaji mkubwa, maduka makubwa ili kuwa mfanyabiashara. Ukiwa mtu wa katikati kama middleman, unaweza ukatengeneza a very good income. Tuna washtumu middlemen kama madalali, lakini professional middlemen earn a lot. Na lately in 2023 tulikuwa tuna one of the best business model ambao mpaka sasa hivi inafanyika, dropshipping. Dropshipping ni unaagiza mizigo with people's money, they order certain products abroad, you help to sell people's products from abroad inside the country, wanapata pesa nzuri sana. Tanzania mmeona watu wengi wanaofanya hivyo. Hii model ni one of the best model now, na ni one of the proof kwamba biashara inahitaji mtaji mkubwa, not only kwenye kuuza vitu, hata kumiliki vitu. Sometimes kuwa mtu wa katikati inasaidia. Kwa kijana, usiteseke sana kuwaza kwamba lazima uwe na mtaji ili uanze biashara. No, ulichonacho at the instant unaweza ukakifanya kwa biashara. Akili yako na uwezo wako wa kuintegrate na watu, uwezo wako wa kumconvince mtu katika kufanya jambo fulani ni biashara tosha. Secondly, biashara nyingine ambazo zinaweza zikamtengenezea kijana pesa sasa hivi, most of the vijana wanafikiria mambo ya content creation ambayo ni nzuri pia, ila other mean to make good and modest income vijana ni kuwekeza deeply in technology. Kulingana na soko la teknolojia, changes and trends in updates in artificial intelligence, obvious biashara tunapoelekea within the coverage of 2025, tunategemea biashara nyingi sana zianze kuadapt katika matumizi ya AI automation kwenye biashara zako.
Sasa wewe kama kijana na ni tech enthusiast, mtu unapenda sana masuala ya teknolojia, na ni muda wako wewe kuwekeza katika masuala mazima ya kujifunza AI operation and integration kwenye biashara. Ni kitu ambacho kinalipa. Personally, nina very good proof to that, and we're gonna talk it tukiwa tunaongelea masuala mazima ya how can we integrate technology into business and how can we turn technology kwa biashara. Na kitu kinachokuachia wewe mtazamaji today, anza kufuatilia startup story sasa katika bara la Asia, nchi mahususi India. Utaona vijana wengi sana wanafanya tech startups and they're making a good amount of money. Ukifuatilia hizi tech startup, they are making millions and millions of money, and it is very possible kama wewe ni kijana unapenda masuala ya teknolojia, you can still turn technology into business, na ni biashara ambayo ni progressive na itakuingizia pesa. Apart from forex, apart from trading, apart from investment, apart from being a middleman, the best and profitable business ambayo inakupa assurance ya kusurvive within 10 years ukimake a good foundation today ni technology. In India, people invested in Swiggy, Zomato, Ola, all these are e-commerce startups ambazo zime invested and right now ziko kwenye very good market cap. Most of you mmekuja across Canva. Canva was just a generated idea, one of the tech startup. Na sasa hivi na market cap ya $40 billion. And currently in Africa we have Benjamin Fernandes, mnamjua. He's a tech startup ambaye alipata funds kutoka Y Combinations na ana change the future of fintech technology, financial technology, money transaction and mobile payments, easy online payment gateways. Na he has a good market cap right now. Last year tumeona amepata fundraising ya $40 million. Hii inaonyesha ni jinsi gani kwamba teknolojia sasa hivi, uwezo wako kijana kwa kutumia tu teknolojia is not a must to be a very good coder and programmer. No, I'm not a good coder either ways. I'm not a very good programmer, but I can use the little, just know the basics of technology and turn the idea into a business. Lastly, nitaongelea swala zima la utapeli wa mtandaoni. Dear youth, we are eager to make money, very eager to make money, but don't be in a rush to make money. Personally, I would like to say that easy come, easy go. You will invest your money in betting, you will invest your money investing kwenye hizi mambo yanasema refi and earn, which actually you won't earn a good money ambayo itakufanya wewe ufikie malengo yako. Hela pekee utayopata ni ya kujikimu mahitaji yako madogo madogo. The best way to earn real money is to sit down and think of which problem unataka usolve. Unajua pesa inatokana na mchanganuo wa tatizo unalolisolve, na ndipo watu watakupa pesa kutatua changamoto zao. So if you get a problem to solve, that's how you're making money. Through this show tutaongelea maswala kama haya: technology, money making, entrepreneurship and business skills. Tutaintegrate na tutakutana na watu tofauti tofauti hapa nchini, vijana walioweza kutumia technology kufika walipofika leo katika biashara. Tutaintegrate na watu ambao wametumia fursa za middlemen and business optimization na digitalization kufikia walipofikia katika biashara. Tutaintegrate na watu wengine wakubwa zaidi ambao wana makampuni makubwa tu waliofanya crypto investment. Stay tuned. Sikuhakikishii kwamba kupitia show yetu hii utajua coding na 100%. No. Sikuhakikishii kwamba through this TV series utajua programming and making AIs 100%. No. Tuta elaborate hizi AIs, tuta elaborate the opportunities ambazo zipo. And I'm not certainly sure promising you kwamba through our show you're going to be rich, but we will try to educate you on how to become progressive in life as a youth. Am I growing youth? I'm struggling, growing economically, but the chance that I have na kile nilicho nacho ndo nakitumia mimi kutengeneza kipato kidogo kidogo ambacho kina support maisha yangu, na ni kitu ambacho wewe kijana unaweza ukakifanya. So stay tuned, be with us. Na welcome so much at Basil TV, where we are shaping the future of media by involving youth in the economic growth Involving youth in their social growth, involving youth in their health and welfare being. We are promising to change the way you perceive about life, the way you think about life. Not only to youth, to all Tanzanians. Hii ni platform yenu, na kupitia hii platform mtajifunza mengi. Leo tumeongea tu, hatujafanya elaborations. In the coming shows tutaanza kufanya elaboration deep by deep, digging in and out about the all sort of investment, online investment. Tuta dig in and out the AIs ambazo zinatumika kufanya business optimization, na tutadiscuss masuala ya startup story, successful startup stories zilianzaje, walipataje funds, how did they raise their seed funding mpaka walipofikia. Stay tuned. Ni yule yule mtangazaji wako Bernard Lia, a young man struggling to find life. Na neno la mwisho nitalokuachia ni kwamba usitegemee kuanza na kitu kikubwa. Ulicho nacho ni fursa ya wewe kupiga hatua moja hadi nyingine. Maendeleo yako yanatokana na uwezo wako wa kufikiri. Pesa sio changamoto. Fikra na uwezo wako wa kutoa fikra katika akili na mawazo na kuileta katika uhalisia na kuifanyia kazi with much consistency ndio kitachokufanya ufanikiwe.